Wow. Finally, our warriors, our fighters wako huko ndani Indian Ocean. I'm happy because Pastor Elijah na Pastor Joshua, kitu ya kwanza wamejua siri, wamejua the hidden secret. The hidden secret was wamejua kwanza wanafaa kunenea hiyo maji, wanafaa waingie huko katikati bila uoga, wanenee hiyo maji, warudi wafunge madhabahu yote ya shetani, mashetani yote ambayo iko kwa hiyo bahari, ndio waweze kufanya kazi. Kitu ingine, wameingia kwa ile maji wakanenea hadi ile mchanga ambayo yenye wanakanyanga, wakainenea, wakaiambia tuko huku kufungua ambao waliofungwa. The secret. Ati wananenea hiyo maji, wanaiambia lazima muachirie, lazima mfungue ambao wamefungwa huku, hata kama ni nini, hata kama ni nini walishika wakakifunga huku na akifai kukua hapa, tunakifunguanisha in Jesus name. Na hapo hapo Mungu akaongelesha Pastor Elijah, amemwongelesha akamwambia nini guys? Who believe that there is God. I think hizi vitu za Senior Dave, hizi video za Senior Dave zina make sometimes you get strong in the word. You get strong, you get more stronger kwa neno la Mungu. You get more stronger to believe that kuna Mungu, na you get more stronger to believe that giza na mwangaza haziwezi pelekana. Haziwezi pelekana. Sababu Pastor Elijah akiomba, ameambiwa sio hivyo venye mnaenda, sio hapa mahali mpo, endeni mahali fulani. Hapo ndipo kazi inaanza. Hapo ndipo kazi inaanza. What a wow. What a living God. Our warriors, you are going to fight and you are going to be a conqueror. Akujarishi mtakutana na vita gani. So far si mumenenea hiyo maji, mumeshika hiyo mchanga hivyo, mkaiambia tuko hapa tukukanyange na tuokoe ambao tumekuja kuokoa. My friends, kuna Mungu. Pastor Elijah and Joshua, they are true believers of God. And the most important thing ni ati they are following the scriptures. Ati wakati Yesu alikuwa anaenda na wafuasi wake, wakiwa kwenye bahari, kukaingia upepo ambao ulikuwa upepo mkubwa sana, na wafuasi wake, sababu Yesu Kristo alikuwa anakaa ni kama amelala kidogo, lakini hakuwa amelala. Kukakuja upepo na maji ikaanza kufurutana, so na zile boat zikaanza kupepea. Wakamwamsha, wakamwambia komesha hii. Na Yesu Kristo akanenea maji na akanenea upepo, na ikasimama na kazi yake ikaendelea. That why unaona Pastor Elijah na Pastor Joshua, kitu ya kwanza wana command the water, wana command ile upepo, na hata kama haitasimama ati stand still, haiwezi wabeba sababu wameshai command. Na wakicommand hiyo maji inatetemesha hadi ile mapepo ambayo iko kwa hiyo maji, sababu imenenewa through the word of God. Hey, my friends, our God is great. Mungu wetu ni mkubwa. And I'm happy to see that walijua secret pia. Hawakubeba Anita Dave hapo. Anita Dave is weak na tunaelewa ni nini ya wanawake, ni kawaida ya wanawake.
Anita Dave, Anita Dave hata sijui kama hadi wimbo ikiimbwa atashikilia sababu ya uoga, lakini it good walimbeba kama mtu wa kwenda kukalisha mizigo yao, but in this situation akuwe anakalisha mizigo, akuwe anako wapi, mahali hapo ni pale kwa throughout, niko kwa magoti nikiomba, nikiitana juu. Kama sitaweza kwenda kwa ile bahari, hacha hata mimi nirushe ombi, hacha hata mimi niombe nikemee. Ndio wale ambao wameenda kule wakifika, hata nguvu, hata ile nguvu yenye mimi mwenyewe narusha huko, bado ile hanga ama ile maji ama ile mashetani iko kule itakuwa inajua we are strong people. Wow, wow, wow. If you haven't believed in God, I don't know what you are waiting. Sijui unangoja nini. Sijui unangoja nini. Kama unaangalia unaona hii vita, ile vita yenye inapiganwa hapa ni Mungu na shetani. Atiita miungu yako ichome na mimi niite wangu ashushe moto. Guys, we are the winner. Senior Dave, you are going to win. Senior Dave, we love you. Senior Dave and your team, we love you. May God protect you wherever you are. May God command that water iweze kutapika ambacho kimefungwa huko. Hivyo vyenye inaruka hivyo, iruke na chenye kimefungwa, ikifungua, ikitupa, ikirusha nje, na nyenye mchukue bila wasiwasi na bila kupigana ati hizo vita kali. Mungu awapiganie kwanza, Mungu awatangulie kwanza, sababu ni Mungu. We have another hero on the way coming. Another hero is coming to help you to fight. Hope he is coming to fight that battle. Hope he is coming to be together with you. Hope he is coming so as to help you to save those people. You save Freddy, you save Jeremy. Na hata kama kuna mwingine yako huko, kama kuna mwingine amefungwa huko na hizo mapepo, afunguliwe juu ya ile maombi yenye mnarusha huko, juu ya ile ombi yenye mnaekelea huko. God, we love you. Hi, my friend. Kuna Mungu. There is God. He is called God of Gods. God of Gods it is. Ni yeye ana command uto tumiungu tuote mnaona tumauchawi, tumajini, tu vitu tudogo tudogo. He is the commander. God is the commander. Yeye ndiye anaenda kuzifunga, kuzikamata na kuziambia tulieni na kuzimaliza, kuziangamisha. Sababu alisema hata akitembea kwa barabara hivyo, zile miungu zote mnaona huko, nikiongea zinanyamaza. That is God Senior Dave is working with. God of Israel. Aliuliza Moses, ni nini uko nacho nikusaidie? Akamwambia Mungu, niko na kiboko tu. Na ile vimbo ndio iliweza kuangushwa, ikagonga maji na njia ikapatikana. Senior Dave, you only have the word of God with you, the prayer, the blood of Jesus. So when you call upon the blood of Jesus, njia inapatikana na waliofungwa wanafunguliwa. In Jesus' name. We love you, Senior Dave. Hey, sijui tukwambie nini. DCI Mark, wacha kututisha na kutaka kutuonyesha ati maji inataka kukubeba. Mbona ikubebe and you are the warrior? Mbona hiyo maji ithubutu kukubeba? You are the warrior. You are the warrior. Haiwezi. We ni venye tu una enjoy juu you have the freedom of Jesus Christ. Mungu ametengeneza hewa ukakuwa kule umeenda kuenjoy, hujaenda vita. That's why you are celebrating. Haiwezi. Acha tuache kutetemeka, sababu you are the warrior, you are the conqueror. DCI Mark, God loves you. DCI Mark, Chambi, he, tunakuona bado uko kule kule tu ukijaribu kupambana. Tunawaangalia sana, tunawaona sana, tunawaombea sana. Pastor Elijah, Pastor Joshua, Mungu awatumie, Mungu awalinde, Mungu awapiganie. May God secure that team with his angels. May God send the angels to come and help you to fight that battle. Mungu hujawahi shindwa na usikubali kushindwa, tunakuomba. May you secure that team. That is your team, God. Those are your prayers. Secure them. They are your fighters. Secure them. May the blood of Jesus be upon you, Team Senior Dave. We love you so much. We are waiting for the next video. Thank you. We love you guys. We love you. We love you. We love you. Bye guys. Let us meet to the next video. Please continue subscribing to my YouTube channel. Don't forget to share, to view, to comment. I love you so much guys. Nawapenda sana. Bye.